Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na ujumbe wake ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sijui kwa nini Esma Platnumz ameamua kuandika ujumbe kama huu. Nini kimemkuta Esma Platnumz mpaka kuandika ujumbe kama huu? Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuandika na kuwazungumzia watu ambao wamefanya surgery kama Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Aunty Ezekiel, Muna Love na wengine wengi tu ambao wamewahi kufanya surgery. Esma Platnumz amekuja na kusema kwamba wapenzi wao au waume zao wanalalamika huku mtaani, wanadai ya kwamba mpenzi akiwa nje ni mzuri, akipiga picha anaonekana yupo kwenye umbo zuri, amependeza, lakini akiwa ndani ni kama jambazi kwa sababu ya alama ya vile visu ambavyo alikuwa anafanya surgery. Sasa kupitia ukurasa wake huu Esma Platnumz amekuja na kuandika ujumbe mzito sana kuwahusu watu hawa. Ndio maana nakwambia sijui kwa nini Esma Platnumz ameweza kuandika ujumbe kama huu. Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kusema ya kwamba jamani, wadada mkifanya surgery mkumbuke na kufanya lasing scar remover, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na mialama yenu ya visu. Sio tu mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko, ni ushauri tu, msini maindi. Huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa Esma Platnumz. Huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwamba wadada wanaofanya surgery wakumbuke na kufanya scar remover ili kuondoa yale makovu ya visu, kwa sababu wanaume zao wanawaona kama majambazi wakiwa ndani, lakini ukiwa huku mtaani wewe unadunda, unaonekana uko safi safi, muonekano mzuri, kila kitu safi safi. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, watu mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia issue hii, ujumbe huu wa Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Esma una umbo kama la box bubu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba ila wanawake tuna wivu sana, akaweka emoji za kucheka. Sasa akionekana kama jambazi, yeye inamwasili wapi jamani? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba hau ndo maana unatuibia wanaume zetu kwa sababu wanakuja kukushtakia malalamiko yetu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa sio ndio, Hamisa si ndio wale gurupu kuongea mazima, alama za visu hana. Huu ujumbe utakuwa unamlenga Zuhura. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma na wewe katengeneze, umekaa kama kibobu. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka, ebu Simba karudiane na Hamisa, so Esma ndio mtetezi wa Zuchu. Mimi ningekuwa Zuchu walai ningemwacha Diamond Platnumz tukafanya kazi tu, ila hivi hapana kwa kweli. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba alafu anapenda kujamba kila wakati twi twi. Lakini huyu akaja akasema kwamba na yeye akafanye surgery. Lakini huyu akaja akasema kwamba hizo alama za visu mbona sisi hatuzionagi, usitusemee uongo bana, mama darling, kisu kikali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma ni bibi mjinga tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wivu tu unamsumbua. Lakini huyu akaja akasema kwamba wivu huo jamani, pesa hana ya kufanya surgery, ndio maana makasiriko ni mengi. Lakini huyu akasema kwamba Esma nimependa bure, akaweka emoji za kucheka. Leo kwa kweli Esma nimependa bure.
Lakini huyu akaja akasema kwamba asa huyu Esma naye mbona hata hatutishii sisi, tunampenda Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema Hamisa na Zuchu ndo alikataa huo utoto, mbona hasira za Diamond nyie michepuko na maeksi humletea Zuchu. Alikuwa akilalwa hivi hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema na wewe punguza mdomo jamani. Lakini huyu akasema kwamba wakulima tuna kikao hapa jamani, lakini yeye anaumia wapi akwende huko jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba akijibiwa ni iteni mbwa, yeye vyote hana. Lakini huyu akasema kwamba ehe, imekuwa ghafla sana, vita imeanza upya. Unaambiwa hii vita imekuwa ghafla sana. Mbona kama imeanza upya. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Esma ana wivu sana, mbona yeye hatumsemi na makonde wake. Lakini huyu akasema kwamba na yeye akafanye aache makasiriko. Lakini huyu akasema kwamba hebu cheki mtoto alivyopendeza hapo. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumzia huu ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz. Hebu na wewe andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.